Mabibi hao wameolewa. Ikiwa umefanikiwa umepata mwanaume amekuoa, awe ni mzee awe ni kijana, kama umefanikiwa umepata mwanaume amekuoa, nataka ukae sawasawa, ujue kwamba hii dunia haina huruma. Na wacha nikuambie kitu, bwanako ataenda atatafuta vitu atalete pale, atatoka ataenda kutafuta alete, awe anaenda Mombasa, anaenda Nairobi, anaenda Tanzania, anaenda Uganda, lakini cha muhimu mwanamke kazi yake ni kutunza, mwanaume kazi yake ni kupenda. Kwa hivyo kama utatunza hivi vitu vya bwanako, basi kuna kitu nakwambia, huyo bwana mtakuja mkosana naye. Utatunza vipi? Kwa mfano, nakuwekea mfano hapa. Unaweza kuwa pengine wewe mwenyewe uko na vitu vyako hapa ndani ya nyumba. Alafu sasa pale kwa nyumba, pale kwa boma, kama mko kwa boma, kama hamjanunua kwenu, mko kwa boma. Pale kuna dada yake bwana, kuna mandugu zake bwana ambao wako pale nyumbani. Wale mandugu zake bwana, bwanako ameacha nguo zake pale, alafu ndugu yake akuja achukue nguo zake aanze kuvaa. Hiyo ni marufuku bibi. Mwambie hizi ni nguo za bwanangu, haziendi mahali. Kama ni wilibaro iko pale, mtu anakuja kukuomba, mwambie hii wilibaro bwanangu aliniambia nisitoe. Maana ukipeana ikiharibiwa, wewe basi nyinyi ndio mtagharamika kulipa, ama bwanako atakuja kukutetesha. Hata kama ni chakula, bwanako ameacha gunia 20, mtu akwambia nipe gunia moja, usipeane mpaka ruhusa ya bwanako. Hiyo ndio inaitwa kulinda chenye uko nacho pale. Kama ni mbuzi za bwanako, hakikisha zote zimefika kwa boma, wakati mnaenda kulala unaziona ziko pale. Hata kama ni chakula iko shambani, hakikisha kile chakula iko shambani umekilinda vizuri, kisije kikaliwa ni tumbili ama kisije kikaliwa na mbuzi za majirani. Hiyo ndio kulinda mali. Na uwe strict, sio ati hivi hivi a a. Mnajua kuna wa mandugu za masista za bwanako ambao wanachukulia bwanako ni mtoto wao. Ndio ni mtoto wao, lakini vitu vya huyo mtoto wao wewe ndio unavilinda. Ni ukae na wao gangare. Manake wale usipokaa na wao gangare watafanya utoroke hiyo boma. Hao masista za bwanako ndio hufanya boma nyingi, ndio hufanya boma nyingi mabibi wakatoroka. Manake wamezalia pale nyumbani na wale watoto, mama yao akiona wale watoto wanateseka na wako wanakula vizuri, anaanza kuleta maneno pale. Kwa hivyo ni ukae ngangari, usitishiwe ni wao masista yake bwanako hapo utoroke kwa boma, hapana. Ile safari mmeanza na bwanako ni safari ya maisha. Kaa pale. Hata wakifanya nini, wewe uko na nyumba yako bwana, pika kwako kama imekuzidi hapa, pika kwako. Pika kwako kule na wewe kaa kwako, si uko na shamba yako, kaa kwako, lakini wasikutishie. Hata mandugu zake bwanako wasikutishie. Na ikifikia watu wanakutishia, waambie nitawapeleka mbele kwa chief. Kaa ngangari na wao. Ukikaa lusulusi hapo utafukuzwa saa hii tu, utaenda na mwingine ataolewa pale. Kwa hivyo ni ukae chonjo na wao, manake tushawajua hao masista za bwanako hao ndio wanafanyanga wale mabibi wakiolewa pale waende. Manake mama yao anawapenda kuliko ndugu zao. Wale wajukuu wa sitake bwanako wanapendwa kuliko wajukuu wa bwanako. Kwa hivyo ni ukae chonjo. Ukishaolewa ni ukae ngangari kimwanamke. Sio ati uanze ukae ngangari, ukae vizuri sana. Hata mtu akitaka kitu pale mwambie hapana, mpaka fulani aseme, mpaka bwanangu aseme. Mwambie mpaka bwana, usiruhusu vitu vya bwanako viharibiwe. Anatafuta mweke pale, ndio mtazijia nazo mkizeeka.